Anauliza, haya maelezo yote tuliyoeleza hapa yanaelekezwa kwa mtu mmoja badala ya kutumia wingi watu wakaonywa, yani inaelekezwa kwenye nafsi ya mtu. Kuna siri gani au kuna falsafa gani yasielekezwe kwa watu wengi? Kwa mfano, anasema baadhi ya vitu yule mtu anajikuta hana nguvu yeye kama yeye. Kweli inaeleza mtu kama mtu, kwa sababu kila mmoja atahesabiwa kwa hesabu yake. Kwa hivyo asili kwamba kila nafsi ndio imekalifishwa yeye kama yeye na itakuja kuhesabiwa yeye kama yeye, japokuwa nafsi hiyo au mtu huyo ana viunganishi mahusiano na baadhi ya viumbe wenzake. Maana tulisema mara nyingi kuna mahusiano baina yake na Mola wake, mahusiano baina yake na nafsi yake, na mahusiano baina yake na waja wenzake. Katika pande zote hizo yeye atakuja kuhesabiwa, asije akakosea baina yake na Mola wake akasema mimi kwa sababu rafiki yangu au mwenzangu au kiongozi wangu kanambia nifanye hivi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza katika hii aya kwamba kila mmoja achunge katika ihtimamati zake zote, katika mambo yake yote anayoyafanya huu ulimwenguni hapa, basi kipaumbele chake cha kwanza kikubwa zaidi aangalie dini yake na akhira yake. Mimi nataka kufanya biashara niwe tajiri mkubwa, niangalie kwanza akhira yangu na dini yangu, nisije nikaingia katika biashara hiyo na utajiri huo kwa hisabu ya akhira yangu na dini yangu. Mimi nataka nyumba nzuri, sawa, umeruhusiwa kuitafuta, lakini katika kuitafuta kwako angalia akhira yako na dini yako. Usije ukauza dini yako na akhira yako kwa ajili ya kitu nyumba, ambavyo vitu hivi vyote hivi vina wakati vitamalizika, havitakuwa na faida.